Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Darasa la Uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Nikakutana na mabinti wengi, wengine walinitongoza. Maana sasa hivi dunia imebadilika, maadili yameporomoka. Zamani tulikuwa tunajulikana kwamba anayetaka ni mwanaume tu ndio mwenye uwezo, akitaka ndio anaweza kwenda kumtongoza msichana, ndio anaweza kwenda kumchumbia msichana na kadhalika. Lakini sasa kibao siku hizi kimebadilika. Wadada wamesubiriwa, wanaona kuchumbiwa hawaji kutuchumbia, anajitosa. Kaka, mimi ndo nishakuja na zile fix zenu zile, nimeonyeshwa Bwana kanitokea kwenye maono. Uongo, wewe sema tu nakupenda. Yaani kaka, kusema kweli, yani nani Roho Mtakatifu alivyokuwa anakuja nilivyokuwa kwenye maombi, yani pale kanisani mchungaji alisema tupige magoti tu kuomba. Yani nilianza tu kuzama hivi, nikamwona kwanza wa kwanza kabisa alitokea mbele yangu alikuwa Bwana Yesu. Alafu mara nikashangaa, Bwana Yesu kamshika nani? Mara nikaona amemshika kijana mmoja anamleta kwangu hivi. Ila sasa katika yale maono nilikuwa sijajua huyu aliyomshika nani. Sasa hapo sasa kaka, niko kwenye maono, yani hapo niko nimezama kabisa kwenye maombi. Hapo nabishana na Roho Mtakatifu. Sasa huyu ambaye amemshika, huyu ambaye Yesu amemshika anamleta kwangu nani huyu? Mimi hata macho sifumbui, lakini nilikuwa naona. Sasa unaonaje kama ufumbui hata macho? Sasa mara nikaja kushtukia, kumbe mara si ndo nakuona wewe. Nikamuuliza Bwana Yesu, sasa Bwana Yesu, hii ni nini? Yesu akanijibu, yale maombi uliyokuwa unaomba. Kwa hiyo kaka, mimi na mpaka hapa sasa hivi nimeacha kuomba, sasa hivi mimi nashukuru. Wadada mpo? Kweli si kweli? Kwa sasa hivi kidogo mtazamo unabadilika kwa sababu wadada wamesubiri sana. Kimya. Vijana mnapita tu. Mbona wewe ushakamilika jamani, kama ni kibarua unako? Kaka vipi? Wanakuja kuja sasa, utumie basi, wanasema utumie lugha ya picha. Pita pita pale mbele. Hey, kaka fulani, kimya vipi? Toashi. Kwa hiyo dunia imebadilika. Lakini pamoja na hayo yote, awe ni kijana awe ni msichana, lazima tuweke hii target kwamba tutavipiga vita vilivyo vizuri mpaka mwisho. Nikifika mwisho pale, alafu pale ule mstari kipande cha mbele pale anasema mwendo nimemaliza. Vijana wengi hawamalizi mwendo. Vijana wengi wanarudia njiani. Kuna wakati Paulo alikuwa anawakemea, anawaambia mlianza rohoni mnamalizia. Vijana hawamalizi mwendo, safari inaishia njiani. Wengi wametoa mimba, wengi mmetoa mimba, wengi mmeua. Mkisikia mwizi mnakuwa wa kwanza kutafuta mawe. Ili jizi hili liko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Piga huyo, ua huyo. We muuaji wa kwanza wewe. Mimba ulizotoa ni vifo. Unatoa mimba alafu unajikausha dakika mbili, unakuja kanisani. Tutamuona meremeta. Unatuimbishia pale mbele. Sisi tukikuona mtakatifu, kumbe kule ulitoa mimba. Kuna mimba mmetoa, kuna watoto mmeua. Kwenye kesi za mauaji na nyie mmo. Hata kama hamtajibu serikali ya Tanzania, kuna serikali ya mbinguni inawadai kwa tuhuma za kuua. Na wengine wamekuwa wamekubuu, sio mmoja. Ameenda amechomoa ya kwanza, ameenda amechomoa ya pili, ameenda amechomoa ya tatu. Mnahitaji kutubu.